Na theme yetu ndio hiyo, uzuri wa binti. Amina. Na tangu wameanza kufundisha hapa, nafikiri umeona umuhimu wa kujua uzuri wa binti, kwa sababu kuna vitu tunafikiri ndio uzuri wa binti, alafu vile ambavyo ni key tunaviacha pembeni, na tunavyovibeba kama ndio uzuri havitubebi kama ndio uzuri, kwa sababu uzuri tunaoangalia ni ule ambao unakubeba mbele za Mungu, unakubeba mbele za maadui wa Mungu, unakubeba dhidi ya magonjwa, unakubeba dhidi ya vigezo vya kibinadamu. Hatuzungumzii uzuri unaochuja ambao tunasema uzuri ni ubatili, hatuzungumzii huo, lakini tunauzungumzia uzuri ambao hata kama sura yako ni mbaya, una nafasi ya kuwa mzuri. Hiki kitu sio kwamba nimetunga, yani it came, yani kilikuja tu. Ambia Roho wa Mungu unasemaje? Sema the beauty of the lady. Beauty. Nikaa nashangaa, alafu akanipa na ufunuo. Sio uzuri huu hapa. Uzuri wa kwanza alionipa ni akili. Ndio ukienda kwenye vinyang'anyiro vya uzuri, wazuri wanakuwaga wengi, wanatokea wengi, lakini competition inayokuwepo pale, wanaanza kuwahoji maswali. Kuna mwingine ukimuona hivi kwa uso kama vile huyu sio, lakini kilichombeba ni akili, hata kule duniani. Sasa sisi tuko kanisani, tukikataa akili tumekataa uzuri. Ndio maanake, kwa sababu watu wa Mungu, mahali shetani anakaa ni pale hakuna akili. Uharibifu wote unafanya kazi. Sinasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu nini? Hawana akili. Hiyo wanakosa maarifa, anajaribu tu kuweka nani ustaarabu, lakini anatakiwa andike watu wangu wanaangamizwa kwa sababu. Kwa uzuri wa kwanza wa msichana ni akili ya Mungu. Hiyo akili ya Mungu itakubeba sasa umamani mpaka uzeeni. Hiyo akili ya Mungu ndiyo itakayokufanya wewe uwe mwanamke uchoki. Itakufanya wewe mwanamke usichakae. My Lord. Itakufanya wewe mwanamke usiwe mbeba magonjwa, usiwe mtu wa kulialia, mtu wa kuhurumiwa, mtu wa kukatakata tamaa, mtu wa kushindwa. Akili tu. Huo ndio uzuri wako wa kwanza hapa Living Water. Usipokuwa na akili ndio hivyo, kila siku ukigusa mapepo, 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 mapepo. Sasa ukishakuwa na mapepo inakuwaje? Inakuwaje? Siku moja tulienda mahali fulani hivi. Sasa tukiwa pale, roho yangu, kuna dada mzuri, yani ni mzuri, ni mzuri, kaolewa na kijana. Roho yangu ikaniambia, huyu dada ni of the powers of darkness. Sasa mume wake kamshikilia hivi. Mimi nikamwambiaje? Naomba nimuombee mke wako. Kuna jicho alinipiga akinionyesha kwamba unafikiri mimi mke wangu anaweza akawa na uharibifu wote? Huyo hapo, huyo hapo. Aise, yani mapepo sio ya kutafuta, sio ya kutafuta. Yalikuwa yamejaa kutoka juu mpaka chini, mpaka kwenye ukucha. Yule kijana mpaka leo ananiheshimu. Mpaka leo. Hapa nakulaga hela, hey, zinatoka huko. Haleluya. Yaani kila wiki wanatuma hela, kila wiki wanatuma hela. Mtu usipokuwa na akili ya Mungu unakuwa ni mlango wazi wa uharibifu. Mlango wazi. Na mimi sifurahii msichana wa Living Water Kuwa na pepo hata wa kuigiza. Uhitaji kuwa na hela ili usiwe na pepo. Wewe ukiwa na pepo umeamua. Umekataa. Ukiwa na pepo hata mmoja umeamua wewe mwenyewe. Bible inasema wala msimpe ibilisi nini? Ukishakuwa na pepo kwenye usichana, sasa ndo unaolewa. Unaolewa na mwanaume huyo, unaenda unaingia na mapepo yako. Vurugu itakayotokea huko sio ya kawaida. Utakuwa na aibu nyingi, utakuwa na vitu ambavyo havifai. Ni vijamani, hamna ulimwengu usiostaarabika kama mapepo. Kwa hiyo msichana mzuri hutakiwi kuwa na pepo hata mmoja. Mnanielewa wasichana wa Mungu? Yaani hiyo ndo standard tuweke sasa hivi. Hutakiwi kuwa na pepo hata mmoja. Ukishakuwa naye huyo hata mmoja, kitu cha kwanza ufai kwa ndoa. Ufai. Kwa sababu unaenda kumtesa mtu. Unaenda kumtesa mtu. Au hamnielewi? Unaenda kumtesa mtu. Kwa hiyo binti kama binti, utajuaje kama wewe sio mzuri? Ya, kwa sababu watu wengi mmeelekea hivi kwamba oh, uzuri uzuri. Sasa mimi nakuja, utajuaje kwamba wewe sio mzuri? Acha na poda zako na nini na nini na kila kitu. Bwana asifiwe. Utajuaje kwamba wewe sio mzuri? Kitu cha kwanza, kiburi. Kiburi ndio ukomo wa uzuri. Kikisha kuwepo kiburi, uzuri uhama. Hivi kilichomtoa Vashti, Vashti alikuwa mzuri sio mzuri? Hivi kilichomkwamisha Vashti, alikuwa hapa kipoda yule? Alikuwa atundiki viperfume, gold ya kuwa nazo. Sasa mnasemaje bwana? Lakini kilichomtoa hadharani kwamba sikutaki tena for good. Kwa binti, oh God Jehovah, moja ya kitu kinakuangua uzuri wote. Mtu haoni poda, haoni, yani haoni kila kitu, haoni hapa umetajwa sana mguu wa bia si ukoje. Inabidi tuonyeshane demo ya miguu ili watu wapate tafsiri ya mguu wa bia. Ya, kwa sababu watu mpaka sasa hivi bia hawaijui, wengine hapa wameokoka, wamezaliwa humu kwenye makanisa. Na chupa za bia zimekuwa zikibadilishwa badilishwa. Sasa mnazungumzia bia ipi? Ile ya zamani au hii? Sasa toeni tafsiri vizuri. Chupa ya bia vipi? Hii ya siku hizi, chupa ya bia siku hizi Serengeti imeinuka hivi ti. Sasa kitu cha kwanza kinachotukwamisha, hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, utajuaje na kiburi mimi? Maana kinakuangua uzuri wote. Sasa tuangalie mtu unajuaje kama una kiburi? Ishu ya kwanza, mtu mwenye kiburi kashindikana, ana hali ya kushindikana. Unasikia mtu anasema hapa nilipo nishashindikana, yaani ni sifa tayari, hapa nishashindikana. Oh. Yaani huyo mtu aambiwi, aonyeki, afundishiki, aelezekeki. Unajua kila kitu yuko mbele, yani oh. Muulize jirani yako, hivi unakijua kiburi au una kilimwangusha mtu mzima Vashti na urembo wake wote down, yani kafukuzwa kwenye ufalme, malkia. Hapo sisi tunapita tu juu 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 juu, hatuangalii kwamba kuna kitu ni kongwa la uzuri kinaitwa kiburi. Namba 2, Kwa cha kwanza, mtu mwenye kiburi huyo, yani kashindikana, mjuaji. Ni mjuaji machino, yani kila kitu anajua, kila kitu anaweza, kila kitu yuko mbele. Sasa unajua mwanaume akishakuona umeenda mbele yake, oho, umeenda mbele, unataka kuwa mwanaume, oho, unataka kuwa mwanaume. Sasa wewe ukitaka kuwa mwanaume, sasa mimi mwanamume niwe nani? Niwe mwanamke. Hivi mnanielewa? Kuna watu wengine mko hapa mnasoma neno lakini kiburi kimejaa. Kiburi. Kiburi ni hatari kwa uzuri wa msichana. Ni hatari. Amtaki hata niendelee. Bwana sasa huyu katupania. Katupania. Hapana, sijampania hata mtu. Yaani hata hapa nipo leo sijielewi yani. Hata sijielewi. Notes zangu nimebidi niziache kwa sababu sijielewi. Yaani nitaka tu hapa niwachangishe tu hela tuondoke. Bwana asifiwe. Sasa kitu cha pili, minuno au misuso. Utajuaje kama unacho? Minuno au misuso, hali ya kuzira. Potelea mbali. Kwa nini bwana? God, maisha popote, kambi popote, potelea mbali. Kwani mwanamume, kwani wewe ndio mwanaume? Yaani unajiona wewe ndio mwanaume? Yaani hata kama mtu humtaki, kuwa mstaarabu. Hujui yanayokuja. Hata kama mtu humtaki, mpe nafasi hata akusemee kwa mwingine. Sio unaharibu mpaka mwisho. Wewe unaweza ukaharibu, yani ukaharibu, unaelewa? Yaani unaharibu. Jehova. Lakini ulimwengu ndio huu jamani, unazunguka. Huko huko, hata kama ilikuwa ni tandika, usiharibu. Usiharibu. Tunza ushuhuda. Mtu anasema, huyu kama tuendani, ndani simsikii. Basi mwambie Roho wa Mungu, sitaki kumjeruhi huyu mtu. Sitaki kumwachia majeraha. Roho wa Mungu, nipe maneno ya kusema. Na Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakupa maneno. Utamaliza hiyo ngwe kwa amani, na huyu mtu ataona aliniheshimu, pamoja na kwamba hakunifanya kuwa wa kwake, lakini heshima yangu aliitunza kama mwanaume. Mama Adam tu ni MKKT huko. Hey, unasema mimi Living Water mpaka huku anipate mimi. Basi unaenda kule unapiga kule KKT, unapiga, unanyoosha, unanyoosha, unamnyosha mtu. Potelea mbali. Alafu unakuja hapa Living Water umetulia taa. Jamani, dunia ndio hii. Ndio hii. KKT sio mbali. Acha utu wa mtu ubaki kwenye thamani yake. Haleluya. Watu hapa naona mnaanza kuwaza mambo mliowafanyia watu wa KKT, Moravian, Katoliki. Mungu anawaona hapo mlipo. Mkatubu. Bwana asifiwe. Sikiliza, kitu cha pili kinachofunua kwamba nina kiburi ni hali ya minuno, misuso, hali ya kuzira. Yaani unakuwa tu mtu ambaye ueleweki kwamba unataka, utaki, unapenda, upendi. Yaani uko mahali fulani hausomeki.
Una hali zako ambazo sintofahamu. Sasa huyo kijana huko anabidi awe na tahadhari kwamba hivi leo ikoje? Ana mudi gani? Sasa hapo tayari mambo yashakwama. Bwana asifiwe. Jamani wanaume, saikolojia ya mwanamume ni ndogo. Yaani mwanaume hawezi kuhimili hali ya kiburi, hawezi. Hivi naongea? Kitu cha tatu kinachodhihirisha majibu ya mkato, majibu mkato. Kitu cha nne kinachodhihirisha kiburi ni tabia za kiume. Tabia za kiume. Yaani wewe uko na mwanaume alafu bado umemwekea nini? Yeah, unasemaje? Yeah. Hivi mnanielewa sawa sawa? Umekaa na mwanaume, umekunja kinne chako ghafla ndo naambie sasa. On the first day jana tulikuwa tumeenda mahali, wapi? Yeah. Moyo wangu uliniuma. Uliniuma kwa sababu nilimuona mwanamke lakini ni mwanaume. Ni mwanamke lakini ni mwanaume. Yaani kila anachokifanya, tulikuwa airport tunachukua mizigo. Mimi nasubiri wa kwangu hapa. Yaani the way ame move. Yaani anatarakisha mazingira. Yaani ni mwanaume, yaani kaa vizuri. Ni mwanaume lakini mwanamke. Ni mwanamke lakini mwanaume. Leo kwa jina la Yesu Bwana atakuokoa na hiyo hali. Kuna hali fulani msichana anaweza akajisikia kwamba kama practice kuwa mwanaume. Una provoke mambo kama mwanaume. Unaongea kama mwanaume, unaweza kuinua kibezi. Yes. Unaweza kuinua sauti kama mwanaume. Yeah, unaonyesha mambo kwa mkono wa kushoto kama mwanaume. Yani you want to be a man. Hiyo ni kiburi, ni hali fulani ya kiburi. Na hapo huu ni uvamizi wa nguvu za giza. Very bad. Jamani, tunapokuwa ni wa kike tunakuwa wa kike. Haleluya. Tembea kama wa kike, ongea kama wa kike, uliza kama wa kike, tokea kama wa kike. Yeah. Unapomuona huyu ni mwanaume, jionyeshe wewe ni wa kike. Usije ukamuonyesha mwanaume kwamba wewe ni wa kiume. Roho wa Mungu anasema na mtu. Kuna ndoto zinakufa only because ulijaribu kujionyesha wewe ni mwanaume. Naongea? Amina. Sasa tuangalie, sitaki kwenda sana hapo. Tuangalie kitu cha pili kinachosababisha msichana asiwe mzuri. Kitu cha pili kinachoondoa uzuri wa msichana ni hali ya hofu, kwa maana ya kutojiamini. Kutojiamini.
Hofu kwa maana ya hali ya kutokuweza. Ya mtu yeyote mwenye hofu anamaanisha siwezi, siwezi. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukumbuke walipopata hofu wakajiona wao ni mapanzi, kwa sababu hofu inaharibu mtazamo. Unapokuwa na hofu unaanza kutengeneza hali ya mtazamo mbaya juu yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni kweli wewe ni mzuri, unaweza kujiona mbaya kwa sababu ya hofu. Naongea? Ni kweli kabisa you are beautiful, lakini kwa sababu ya hofu unaanza kujiona sitaolewa, mimi sifai, Bora tu nijirahisishe, bora tu nifanye kitendo, nimeweka ili bikira miaka yote lisije likachukuliwa tu hapa katikati, bora nijitoe mwenyewe kwa huyu mtu niliyempenda. Kwa kuna kitu ambacho kikikaa ndani yako kinaitwa hofu, kinaweza kikaua hatima nzuri ya ule uzuri ambao Bwana ameuweka ndani yako ili uweze kufurahia maisha. Sikiliza, ni ngumu sana kunielewa hapa. Bwana asifiwe. Wangapi wana bikira hapa? Lipi, mnaniuliza lipi? Maana mabikira yako ya aina mingi. Sasa ni lipi naulizwa? Basi tuache original. Haya, bikira ile artificial. Wangapi wanalo hapa? Jamani, mbona mnanivunja mata hilo mmeshaliondoa? Kuna kitu kinaitwa hofu, ndicho kinachokula uzuri wa wasichana wengi. Ya, unapopita msichana hujatongozwa, sijui dada, Bwana asifiwe. Yaani mashaka yanatoka wapi hata kama hujaitwa mwezi mzima? Kwani ni kuitwa kuna kufanya uolewe au ni kusudi la Bwana ndio linakupa mume? Lakini unapokuwa na hofu waweza kujipitisha, waweza kujirahisisha, waweza kutengeneza mazingira. Amina. Unaweza kutafuta hata mwenyewe, unaweza kutuma message ambazo zinaviashiria, lakini ni hofu inayokunyima utulivu. Mimi kuna kitu nimejifunza. Nimejifunza kitu recently kwamba vijana waharibifu huwa wanajua msichana ambaye hajaguswa. Yaani kwenye mifumo yao ya kuharibu wanajua kubabadua kwamba huyu hajawahi kutembea na mwanaume. Recently ndio nimeanza kuelewa hicho kitu. Ndio utaona wale ambao hawajaguswa ndio wanasumbuliwa sana. Wakimuona mtu ameshaguswa kaguswa, wanaanza kumuita kimeo. Unanielewa? Lakini interest Ipo katika yule ambaye bado hajaguswa, kwa hiyo yeye awe wa kwanza kuharibu. Lakini mimi nataka nikwambie, hata kama mtu anakuita wewe kimeo, usiwe na hofu. Mume wako yupo tu. Maadamu umemlingana Bwana, mume wako yupo. Hivi andiko hili, kwa nini hili andiko lisiwe famous? Kwa nini andiko linakuwa la kutafuta tafuta? Linasema hata kuwepo mtu atakayekosa mwenzi wake. Kwa nini hili andiko lisibandikwe pale? Ili tukiingia humo tunaliona, tukitoka tunaliona, tukirudi tunaliona. Kwa nini andiko la kutafuta? Kuna watu wengi hawalijui. Bwana asifiwe. Hebu ni Isaya ngapi? Si mnaona changamoto yake? Na nilifuatilia azungumzi kwamba hata kosa mwenzi wake labda ni rafiki. No, mate. Anazungumzia mke kabisa. Mpaka kwenye tafsiri zote anazungumzia huyo ni mke. Isaya ngapi? Isaya 34 mstari wa ngapi? Isaya 34 mstari wa 16. Narudia, Isaya 34 mstari wa 16. Be in hope. Unapokuwa na hofu ndio unaweza ukatokea ghafla siku hiyo. Hivi mguu ni chupa ya bia. Unaweza ukatokea siku hiyo maana umepiga kimini pa tayari umekipiga. Yaani unataka tu nini? Attraction. Unataka nini? Uwe attracted somewhere. Mara ghafla umetokea sasa. Umepiga sidilia maziwa yote yako Yerusalemu. Unanielewa? Huko kimkakati, lakini hiyo ni hofu. Hivi naongea. Kinachokufanya uolewe sio gauni iliyopanda wala sio sidilia iliyo wazi. Nakwambia, maadamu neno la Bwana limesema wewe ni wa kuolewa, unaolewa tu. Hata kama umeshazaa, wewe kama ni wa kuolewa unaolewa. Tena unaolewa hapa hadharani. Oh Jehova, tena unaolewa kwa sherehe sio ndogo. Hey. Lazima ujielewe mtu wa Mungu. Usiuze uhuru wako kwa vitu cheap cheap ukajiona wewe sio rahisi. Wewe sio rahisi hivyo. Wewe sio rahisi hivyo. Damu ya Yesu inanena mema juu yako. Wewe sio rahisi hivyo. Sio kwa ajili ya yoyote. Haupo kwa ajili ya show. Upo kwa ajili ya Bwana. Ukipata hofu unakuwa na vituko. Sasa vile vituko ndio vinazidi kuharibu. Vinazidi kuharibu. Hivi naongea. Naongea, ndio naongea, ndio naongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua mambo ni mengi. Mimi hapa mambo ambayo yanaondoa uzuri nayo 20. Nina 20 hapa nilipo. Sasa tuachie hapo. Haleluya. Piga kelele kwa Bwana. Ajenda yetu ya kwanza, asiwepo msichana mwenye pepo. Ndio ajenda yangu namba 1 tunapoingia 25, asiwepo msichana mwenye pepo hata mmoja. Nawapa muda na nitaanza kufanya ukaguzi, nimkute pepo sasa humo ndani yako.
Nakwambia nimkute pepo humo ndani. Ajenda yangu kubwa, asiwepo msichana mwenye pepo mchafu hata mmoja. Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kwa kiwango gani? Yeah. Sio baada ya kuolewa, sasa hivi. Maadamu mwana ni neno, tuna nafasi ya kuwa huru bila pepo hata huyu. Tukishakuwa na pepo tumekwama. Tukishakuwa na pepo hata mmoja tumekwama. Kwa sababu pepo anaita harufu mbaya. Pepo ananajisi. Pepo anakutambulisha tofauti na unavyopaswa utambulike. Kwa hiyo hutaki kuwa na pepo hata mmoja. Wewe ni muujiza katika Roho Mtakatifu. Hutaki kubeba pepo, mbebe Roho wa milele. Yeye aliye mianga iliyokamilika, aliye harufu ya uzima kwenye maisha yako. Usibebe pepo, ni marufuku. Kwa hiyo sisi wasichana lazima tusome neno. Anasema ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa kwenye nini? Mkakati wa kusoma neno ni wa lazima, ni kila siku soma neno. Kila siku soma neno. Kwa sababu mshtaki wetu kama simba angurumaye huzunguka huku na kule ili apate mmoja aweze kummeza. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Katika imani ambayo ndio neno tunapoliishi. Haleluya. Leo natangaza hakutakuwa msichana wa Living Water mwenye pepo kwa jina la Yesu.